So Harmonize ameshatoka kwenye ushindani huu wa ndani. Ameshatoka, na mimi hata huwa nikiongea naye ananiambia Mr. Pimbi, huku sisi tushatoka. Na mimi namwambia kweli huku tushatoka. Sisi ni huko. Nikikuthibitishia hilo, angalia kwenye hichi kinyang'anyiro ambacho amechukua tuzo tatu. Alikuwepo huyo Diamond mwenyewe, alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Wizkid, Davido, Tiwa Savage, Yemi Alade, wakubwa watupu. Tyla Star alikuwepo. Huyu bwana mdogo nani huyu? Walikuwepo wengi, umeelewa? Lakini end of the day wote hawa tunawataja wakubwa wamebagwa, umeelewa? Diamond mwenyewe amepigwa chini, sasa alikuwemo. Sasa unakuwaje unasemaje tuzo ndogo? Sababu kama tuzo ndogo umewezaje kukubali kushiriki? Mbona tuzo za hapa nchini tunamuona hakubali kushiriki? Why zile amekubali kushiriki? Tafsiri ni tuzo kubwa. Na kwa nini zile tuzo yeye alizozichukua miaka ya nyuma bado ziko kabatini? Wewe unaweza kuweka kabatini kikombe ambacho hakiwezi kutumika au kikombe ambacho ni sawa na bure? Haiwezekani. Anakiweka kabatini kwa sababu ni cha maana. So watu wache, huu ni muda wetu, muda wao ulishapita, walifanya vizuri. Tunamshukuru sana Diamond kwa kile alichokifanya. Of course moja wa wasanii wameleta mapinduzi ya Afrika, we appreciate that. Sisi sio wanafiki, we appreciate that. Lakini kijiti cha Diamond kuichukua Bongo Flava kuipeleka Ulaya kimemshinda. Kimemshinda kabisa totally. Kafanya ngoma na watu kibao kutoka Marekani na Ulaya, lakini ameshindwa kutoboa. This time ni time ya Harmonize.
Kutoka Airport Dar es Salaam tumekutana na Mr. Pimbi hapa ambaye naye amejumuika miongoni mwa watu mbalimbali ambao wamekuja kumpokea bwana Konde Gang. Bwana Mr. Pimbi, vipi?
Safi safi mzee baba, mambo naje?
Safi, naona mapema sana.
Mapema mapema ndio kitu cha msingi. Mimi nimelala hapa.
Hii inaashiria ushindi wa 3-0.
3-0, na hakuna ushindi mnono, ushindi mzuri kama 3-0. Wewe funga goli 10, funga zinaonekana hazina maana tatu.
Kwa namna moja ama nyingine sasa tumesikia Konde Gang bwana Harmonize amepokea tuzo kama hizi. Wewe kama wewe ukiwa Mr. Pimbi ni ukiwa ni mdau mkubwa ambaye umejitolea kwa kiasi kikubwa sana kumsupport bwana Harmonize. Na hiki ina maana watu wanasemaga mchumia juani huja kulia kivulini. Ile nguvu ambayo ulikuwa unaitumia kubwa kumsupport Harmonize, matunda yake ni hivi sasa tunayaona. Wewe mwenyewe umejisikiaje kwa bwana Harmonize kupokea hizi tuzo?
Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana, lakini pia inakupa moyo, inakupa morali kwa wewe ambaye unafanya kazi na Harmonize. Unaona kabisa kwamba huyu msanii ninayemfanyia kazi au ninayempigia debe au kumpigia kelele, impact inaonekana. Kwa hiyo pia mimi ni moja ya timu ya Konde Gang. Kwa hiyo inakuwa ni faraja kubwa sana kuona unafanya kazi na msanii alafu msanii anafanya vizuri, anachukua tuzo. Kuna maneno mengi sana yameongeleka, lakini mimi nikwambie tu Harmonize ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo tatu kwa mpigo usiku mmoja kwenye kilele cha African Entertainment Awards USA. Hayupo. Kama alikuwepo alichukua mbili, alichukua moja mwaka fulani, mwaka fulani, akazijumlisha ndo zikawa nyingi. Lakini kwenye usiku mmoja hayupo.
Katika hizi timu mbili, timu ambayo WCB ametoka unaonekana kuna wasemaji wengi sana, lakini mwisho wa siku kazi na uimara wa msanii unakuja kujidhihirisha. Bwana Harmonize tumemuona yeye kama AK yake anaojiita ni jeshi, ni mtu ambaye ana watu wachache sana ambao wanasimama mabegani kwake na kumsimamia yeye kama yeye, lakini tunaona anaenda kutusua katika sehemu ambazo zinakuwa na changamoto ngumu vibaya mno. Tukiangalia hivi karibuni WCB walikuwa na mfululizo wa kutoa track nyingi sana ambazo zimeenda mjini. Kwa bwana Harmonize tukaona kama ametulia hivi na maneno yakaja mengi sana kwamba inawezekana ndo mwisho wake ukawa hivyo, lakini tumeona matokeo yake mwisho wa siku. Mjomba leo tunamsubiri hapa kwa tuzo zake tatu ambazo amezipata, changamoto ambazo anazipitia na nyinyi wenyewe mnajua kabisa changamoto gani ambazo anazipitia, lakini mwisho wa siku tunaona anatusua. Ni funzo gani ambalo tunalipata hapa kupitia kwa Harmonize?
Kitu kikubwa kwa Harmonize, hafanyi kushindana na mtu. Anafanya kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki zake, anafanya kwa ajili ya kutengeneza mziki mzuri ambao utapenya duniani. Kwa hiyo mimi niwape pole wale watu ambao wanatengeneza vitu mbalimbali kuweza kushindana na Harmonize. Harmonize ameshatoka. Na mimi nikwambie tu binafsi sijaona msanii anaweza kufanya competition na Harmonize kwa Afrika Mashariki, sijaona. Na mimi nikimwona Harmonize anafanya ushindani na msanii kutoka Afrika Mashariki, binafsi mimi nitajichomoa, nitamwambia bana, mimi kuanzia leo mimi sikuzungumzii, kwa sababu ushatoka kwenye level ya kushindana na wanamuziki wa Afrika Mashariki. Kwa nini uingie kwenye level ya kushindana na wanamuziki hao? Kwa hiyo Harmonize alishatoka, na ndio maana sasa hizi tunaona ndo ngoma ambayo imeshika trending sana katika nchi 19. Nchi 19 imeshika trending kwenye TikTok. Umeelewa? Challenge zimekuwa ni nyingi. Nchi za kutoka Ulaya zilikuwa almost 9. Nchi za Afrika zilikuwa almost kama 7. Zingine zilizobakia zilikuwa nchi za Kiarabu.
Hakuna msanii alishawahi kutrend kwenye nchi 19. Hayupo. Na hizo namba anazo trend sio namba za chini, ni namba za juu. Imagine nchi kama Nigeria ameshika namba 2, ameshika mpaka namba 1. Sasa unasemaje ni msanii wa kawaida? So Harmonize ameshatoka kwenye ushindani huu wa ndani. Ameshatoka, na mimi hata huwa nikiongea naye ananiambia Mr. Pimbi, huku sisi tushatoka. Na mimi namwambia kweli huku tushatoka. Sisi ni huko. Nikikuthibitishia hilo, angalia kwenye hichi kinyang'anyiro ambacho amechukua tuzo tatu. Alikuwepo huyo Diamond mwenyewe, alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Wizkid, Davido, Tiwa Savage, Yemi Alade, wakubwa watupu. Tyla Star alikuwepo. Huyu bwana mdogo nani huyu? Walikuwepo wengi, umenelewa, lakini end of the day wote hawa tunawataja wakubwa wamebagwa, umenelewa? Diamond mwenyewe amepigwa chini, salikuwemo. Sasa unakuwaje unasemaje tuzo ndogo? Sababu kama tuzo ndogo umewezaje kukubali kushiriki? Mbona tuzo za hapa nchini tunamuona hakubali kushiriki? Why zile amekubali kushiriki? Tafsiri ni tuzo kubwa. Na kwa nini zile tuzo yeye alizozichukua miaka ya nyuma bado ziko kabatini? Wewe unaweza kuweka kabatini kikombe ambacho hakiwezi kutumika au kikombe ambacho ni sawa na bure? Haiwezekani. Anakiweka kabatini kwa sababu ni cha maana. So watu wache, huu ni muda wetu, muda wao ulishapita, walifanya vizuri. Tunamshukuru sana Diamond kwa kile alichokifanya. Of course mmoja wa wasanii wameleta mapinduzi ya Afrika, we appreciate that. Sisi sio wanafiki, we appreciate that. Lakini kijiti cha Diamond kuichukua Bongo Flava kuipeleka Ulaya kimemshinda. Kimemshinda kabisa totally. Kafanya ngoma na watu kibao kutoka Marekani na Ulaya, lakini ameshindwa kutoboa. This time ni time ya Harmonize.
Colis Mnyama, naona mapema sana.
Mbie tu kama kawa, tunajua ushindi lazima uje mapema sana, udamke mzee, kwa sababu ya furaha ushindi.
Lakini vitu hivi kwa wasanii wengine vilishazoeleka tayari. Kwa bwana Harmonize naona ndo mara ya kwanza hii inatokea kupata tuzo mbele mbele huko nyingi kama hivi ambazo kazipata tatu. Wewe kama wewe ukiwa Konde Gang unaliongeleaje hili swala?
Da, nikwambie kitu kimoja ambacho hujui, haijazoeleka kwa wasanii wa kibongo. Hamna mtu ambaye ashaichukua tunzo mara tatu akaja akachukua tena. Hakuna kitu kama hicho. Alowahi kuchukua akachukua moja. Mimi naweza nikamuita Konde Mr. Atrick Tunzo, Atrick Tunzo, Atrick Tunzo, katisha sana. Maana yake kuchukua tunzo tatu sio kitu cha mchezo.
Unapata nafasi sasa kuonana naye leo, kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia labda?
Kitu cha kwanza nataka nimshukuru baada ya Harmonize kuchukua tunzo tatu, mimi kwenye akaunti yangu iliingia milioni 5 kutoka kwake, ambayo sasa hivi inanisaidia kwa kiasi kikubwa kumalizia nyumba yangu iliyokuwa Ununio. Ndio maana niko hapa.
Tukiacha ile ya mwanzo uliopewa.
Nyingine hiyo ambayo inamalizia nyumba yangu Ununio, ndio maana na furaha niko hapa. Kwa hiyo kiasi kikubwa namshukuru sana, na furaha nilionayo namshukuru sana.
Kwa hiyo ina maana kila fanikio la Harmonize unaolipata wewe kwenye mfuko wako kuna kiasi kinaingia.
Kinaingia kutoka na familia ya Konde Gang, na tuna support game, ndio maana unatuona tuko hapa. Wote tulikuwa hapa wana familia ya Konde Gang.
Asante sana.
Asante sana.
Mkurugenzi wa Turuki Media anakuletea ofa kwa wale wenye mahitaji ya viwanja maeneo ya Vikindu Vianzi. Twende tukaitimize ile ndoto ya kumiliki ardhi yetu wenyewe. Ni kiasi cha shilingi 700,000 tu, haina haja kuwa na malipo yote. Yaani tunapokea malipo ya awamu kwa awamu, ni mwendo wa kutoa kidogo kidogo, ukimaliza tu kazi ni kwako. Tunatoa usafiri bure kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili Vikindu stendi kuelekea Vianzi kuliko na eneo la viwanja. Usisubiri fainali uzeeni ukategemea kudifensi, uiwazie penati ya mwisho. Kwa mawasiliano zaidi tucheki kwa namba 0659 486755 kwenye platform zetu Facebook, Instagram, TikTok kama Turuki Media kwa msaada zaidi. Turuki Media ni furaha ya jamii.